Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, karibu sana katika chaneli na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusub. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, karibu sana katika chaneli na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau kuturn on notification yako. Upo na mie presenter Miss Kidzeni, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali zinazohusiana na mastaa wetu, lakini pia wasanii wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea na update ambayo inahusiana na mwanamama Mama Dangote. Mwanamama Mama Dangote ni mwanamama ambaye ameweza kubahatika kupata kijana ambaye kwa sasa hivi anaitikisa sana East Africa, na mwisho wa siku tumeona msanii huyu ambaye ni Diamondplatnumz yupo katika kinyang'anyiro kikubwa cha tunzo za BET ambacho kimewashirikisha wasanii watatu wakubwa kutoka wawili kutoka Nigeria, lakini mmoja kutoka hapa Tanzania. Mwanamama Mama Dangote ameweza kuandika vitu katika ukurasa wake wa Instagram. Tuliona ameweza kumposti mjukuu wake ambaye ni Tiffah, kisha akaandika kwamba haya dada, njoo nipikie, nimemisi misusi yako ama msusi wako. Hayo ndo maneno ambayo aliweza kuandika mwanamama ambaye anajulikana kwa Bi Sandra, lakini pia ni Mama Dangote huyu. Amemposti mjukuu wake, lakini pia amemuonyesha ya kwamba ameandika ya kwamba anahitaji kupikiwa na mwanadada Tiffah kwa sababu wamemisi misosi ya mtoto wa Diamond ambaye ni Tiffah Dangote. Kwa sasa hivi kusema la ukweli bwana, Bi Sandra ama Mama Dangote anaonekana ana furaha sana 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 kutokana na ule ujio wa wajukuu zake pamoja na yule mkwewe ambaye ni Zari the Boss Lady kuja hapa Tanzania. Lakini familia hiyo kiujumla wanaonekana sasa hivi ni familia yenye furaha sana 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 kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Watu waongee vipi, lakini siku zote mtu mwenye furaha yake ana furaha yake. Wewe hata useme kitu gani, lakini mtu akiamua kuwa happy basi ni happy. Huwezi kuitoa furaha ya mtu from nowhere. Kuna wale ambao wanaandika ya kwamba Zari the Boss Lady anajishangodoa kuja huko Tanzania, mara anajishaua kuwa katika familia ya Diamond, yani kwa maana anajipendekeza pendekeza. Lakini bwana, hata waandike vipi, lakini Bi Tiffah yeye kama yeye Bi Dangote anaipenda sana familia ya mwanae, anawapenda sana wajukuu zake, lakini pia anampenda sana mkwewe ambaye aliweza kuwaletea watoto hao wawili. Lakini pia tunamwona Bi Tiffah sasa hivi anafurahishwa sana na mjukuu wake Tiffah, na mwisho wa siku ameweza kuandika katika ukurasa wake na kumuonyesha mjukuu wake ya kwamba anahitaji sana kupikiwa chakula na mjukuu wake kwa sababu amemisi kula chakula cha mjukuu wake. Ni yule ni mtani wake, mjukuu kwa bibi bwana, siku zote wanakuaga ni kitu na mke mwenza, wanataniana. Hivyo yeye kama yeye. Mambo ni vipi mtazamaji wangu? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, karibu sana katika chaneli na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau kuturn on notification yako. Upo na mie presenter Miss Kidzeni, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali zinazohusiana na mastaa wetu, lakini pia wasanii wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea na update ambayo inahusiana na mwanamama Mama Dangote. Mwanamama Mama Dangote ni mwanamama ambaye ameweza kubahatika kupata kijana ambaye kwa sasa hivi anaitikisa sana East Africa, na mwisho wa siku tumeona msanii huyu ambaye ni Diamondplatnumz yupo katika kinyang'anyiro kikubwa cha tunzo za BET ambacho kimewashirikisha wasanii watatu wakubwa kutoka wawili kutoka Nigeria, lakini mmoja kutoka hapa Tanzania. Mwanamama Mama Dangote ameweza kuandika vitu katika ukurasa wake wa Instagram. Tuliona ameweza kumposti mjukuu wake ambaye ni Tiffah, kisha akaandika kwamba haya dada, njoo nipikie, nimemisi misusi yako ama msusi wako. Hayo ndo maneno ambayo aliweza kuandika Mwanamama ambaye anajulikana kwa Bi Sandra, lakini pia ni Mama Dangote huyu. Amemposti mjukuu wake, lakini pia amemwonyesha ya kwamba ameandika ya kwamba anahitaji kupikiwa na mwanadada Tiffah kwa sababu wamemisi misosi ya mtoto wa Diamond ambaye ni Tiffah Dangote. Kwa sasa hivi kusema la ukweli bwana, Bi Sandra ama Mama Dangote anaonekana na furaha sana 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 kutokana na ule ujio wa wajukuu zake pamoja na yule mkwewe ambaye ni Zari the Boss Lady kuja hapa Tanzania. Lakini familia hiyo kiujumla wanaonekana sasa hivi ni familia yenye furaha sana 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 kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Watu waongee vipi, lakini siku zote mtu mwenye furaha yake ana furaha yake. Wewe hata useme kitu gani, lakini mtu akiamua kuwa happy basi ni happy. Huwezi kuitoa furaha ya mtu from nowhere. Kuna wale ambao wanaandika ya kwamba Zari the Boss Lady anajishangodoa kuja huko Tanzania, mara anajishaua kuwa katika familia ya Diamond, yani kwa maana anajipendekeza pendekeza. Lakini bwana hata waandike vipi, lakini Bi Tiffah yeye kama yeye Bi Dangote anaipenda sana familia ya mwanae, anawapenda sana wajukuu zake, lakini pia anampenda sana mkwewe ambaye aliweza kuwaletea watoto hao wawili. Lakini pia tunamwona Bi Tiffah sasa hivi anafurahishwa sana na mjukuu wake Tiffah, na mwisho wa siku ameweza kuandika katika ukurasa wake na kumuonyesha mjukuu wake ya kwamba anahitaji sana kupikiwa chakula na mjukuu wake kwa sababu amemisi kula chakula cha mjukuu wake. Ni yule ni mtani wake, mjukuu kwa bibi bwana siku zote wanakuaga ni kitu na mke mwenza, wanataniana. Hivyo yeye kama yeye aliamua kuandika maneno hayo ya utani kwa mjukuu wake. Tunajua Tiffah bwana hawezi kupika, lakini yeye kama yeye ni furaha tu ndio ilomfanya aweze kuandika vitu kama hivyo. Una maoni gani?
Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion? Karibu sana katika chaneli na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau kuturn on notification yako. Upo na mie presenter Miss Kidzeni, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali zinazohusiana na mastaa wetu, lakini pia wasanii wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea na update ambayo inahusiana na mwanamama Mama Dangote. Mwanamama Mama Dangote ni mwanamama ambaye ameweza kubahatika kupata kijana ambaye kwa sasa hivi anaitikisa sana East Africa, na mwisho wa siku tumeona msanii huyu ambaye ni Diamondplatnumz yupo katika kinyang'anyiro kikubwa cha tunzo za BET ambacho kimewashirikisha wasanii watatu wakubwa kutoka wawili kutoka Nigeria, lakini mmoja kutoka hapa Tanzania. Mwanamama Mama Dangote ameweza kuandika vitu katika ukurasa wake wa Instagram. Tuliona ameweza kumposti mjukuu wake ambaye ni Tiffah, kisha akaandika kwamba haya dada, njoo nipikie, nimemisi misusi yako ama msusi wako. Hayo ndo maneno ambayo aliweza kuandika mwanamama ambaye anajulikana kwa Bi Sandra, lakini pia ni Mama Dangote huyu. Amemposti mjukuu wake, lakini pia amemwonyesha ya kwamba ameandika ya kwamba anahitaji kupikiwa na mwanadada Tiffah kwa sababu wamemisi misosi ya mtoto wa Diamond ambaye ni Tiffah Dangote. Kwa sasa hivi kusema la ukweli bwana, Bi Sandra ama Mama Dangote anaonekana na furaha sana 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 kutokana na ule ujio wa wajukuu zake pamoja na yule mkwewe ambaye ni Zari the Boss Lady kuja hapa Tanzania. Lakini familia hiyo kiujumla wanaonekana sasa hivi ni familia yenye furaha sana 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 kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Watu waongee vipi, lakini siku zote mtu mwenye furaha yake ana furaha yake. Wewe hata useme kitu gani, lakini mtu akiamua kuwa happy basi ni happy. Huwezi kuitoa furaha ya mtu from nowhere. Kuna wale ambao wanaandika ya kwamba Zari the Boss Lady anajishangodoa kuja huko Tanzania, mara anajishaua kuwa katika familia ya Diamond, yani kwa maana anajipendekeza pendekeza. Lakini bwana hata waandike vipi, lakini Bi Tiffah yeye kama yeye Bi Dangote anaipenda sana familia ya mwanae, anawapenda sana wajukuu zake, lakini pia anampenda sana mkwewe ambaye aliweza kuwaletea watoto hao wawili. Lakini pia tunamuona Bi Tiffah Sasa hivi anafurahishwa sana na mjukuu wake Tiffah, na mwisho wa siku ameweza kuandika katika ukurasa wake na kumuonyesha mjukuu wake ya kwamba anahitaji sana kupikiwa chakula na mjukuu wake kwa sababu amemisi kula chakula cha mjukuu wake. Ni yule ni mtani wake, mjukuu kwa bibi bwana, siku zote wanakuaga ni kitu na mke mwenza, wanataniana. Hivyo yeye kama yeye aliamua kuandika maneno hayo ya utani kwa mjukuu wake. Tunajua Tiffah bwana hawezi kupika, lakini yeye kama yeye ni furaha tu ndio ilomfanya aweze kuandika vitu kama hivyo. Una maoni gani? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.